Tumejadiliana mambo mbalimbali juu ya maandalizi ya uchaguzi mdogo wa majimbo matatu, uchaguzi wa bunge, vile vile uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata tano. Kwa hiyo tunajadiliana taratibu za maandalizi na vile vile tunakumbushana taratibu mbalimbali za kisheria na za kikanuni zinazopaswa kuzingatiwa katika kipindi chote cha uchaguzi. Aidha, vyama vya siasa navyo vinakuwa na hoja zao ambazo wanataka tume tuzisikie na kwa pamoja tujadiliane ili tufahamishane msimamo wa pamoja katika chaguzi ambazo zinakuwa zinatukabili. Kwa hiyo huo ndio msingi wa mkutano wetu wa leo na viongozi wa vyama vya siasa.
Mwenyekiti, umezungumzia kwenye maeneo ambayo mnatilia mkazo, labda maeneo gani ambayo yamekuwa ni korofi mwaka huu mnayasisitizia zaidi kwa watu wa vyama vya siasa?
Kubwa zaidi ambalo tume inasisitiza kwa viongozi wa vyama vya siasa na wafuasi wao na wananchi kwa ujumla ni umuhimu wa kufuata sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi. Hili limekuwa ni tatizo kwamba viongozi wengi wa vyama vya siasa wamekuwa kwa kipindi cha chaguzi zilizopita wameshindwa kufuata taratibu za kisheria na za kikanuni katika kutafuta ufumbuzi wa matatizo yanayojitokeza katika uchaguzi. Kwa hiyo hili tumekuwa tunalisisitiza sana, na leo tumelisisitiza zaidi kwamba viongozi wa vyama vya siasa kwa kadri inavyowezekana watafute ufumbuzi wa kikanuni na kisheria, kwani sheria zetu na kanuni zetu na hata maadili ya uchaguzi yanajitosheleza kabisa. Hakuna ombwe lililoachwa la kutatua tatizo lolote la kiuchaguzi linaloweza kujitokeza.
Kwenye hotuba yako umezungumzia kwamba tutatumia wapiga kwenye huu mchakato wa upigaji kura itatumiwa daftari la uandikishaji la mwaka 2005. Maboresho bado hayajafanyika.
Maboresho ya daftari la kudumu la wapiga kura bado hayajafanyika, ila hatua za awali za maandalizi zinaendelea kufanywa. Kwa mujibu wa sheria, daftari la kudumu la wapiga kura inabidi liboreshwe mara mbili kati ya uchaguzi unaopita na uchaguzi mwingine unaofuata. Tuko katika maandalizi ya kufanya uandikishwaji au uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Ya mawakala tumeyapata, na tume baada ya uchaguzi huo imefanya tathmini na karibu inaimalizia, na kama tulivyosema katika mafunzo tuliyotoa leo, kwenye sheria zetu, kwenye kanuni zetu hakuna ombwe, hakuna yani vacuum ya tatizo lolote ambalo sheria zetu na kanuni zetu na maadili yetu ya uchaguzi yanashindwa kulitatua. Na ndio maana tumesema kwamba ulikuwa ni wakati muafaka kwa yeyote yule aliyekuwa na lalamiko lolote kuliwasilisha kwenye mamlaka zilizoainishwa katika sheria hizo na kanuni hizo ili liweze kushughulikiwa. Ila tumeona tu kwamba kulikuwa na kusita au kutoweza kufuata taratibu zile zilizowekwa na sheria zetu ili wenye malalamiko wafuate mamlaka au wayapeleke katika mamlaka zinazohusika. Hilo ndio lilikuwa ni tatizo kubwa.